Leo tumepata msikiti huu. Ndugu zangu Waislamu, tuutumie vizuri kwa ibada. Huko ndani tumeshakumbushana, tunataka ibada za kutiana imani, tunataka ibada za kuhamasisha amani, tunataka ibada za kuandaa vijana wetu wawe watumishi bora huko baadaye, sio ibada za wanaharakati. Na hivi sasa msikiti umeshawekwa vipaza sauti vya juu, basi wale watakaopata nafasi na heshima ya kusema waseme maneno ya kujenga, ili wana Nandagala tuendelee kuijenga Nandagala yetu, tuendelee kuifanya Nandagala kuwa eneo la kukimbilia watu, kuwa ni eneo lenye amani. Hilo tumeelezana na mashehe wetu, wanajua jukumu lao. Sasa nyie, sisi tuliobaki, tuutunze msikiti huu, tuuache msikiti huu utumike kwa swala tu. Tusije huku ndani kuja kung'oa vioo, tusije huku ndani kuja kung'oa balbu, tusije huku ndani kubomoa swichi. Unakuja huku ndani kuja kufanya mambo ya hovyo, na ukifanya hivyo Mungu atakulaani. Na mimi naamini akikulaani sisi sote tutakuwa tuko salama.
Sina zaidi ya kusema isipokuwa naomba dua kwa Mwenyezi Mungu ajalie msikiti huu, yani ufae wazee na watoto na vizazi vijazo, na inshallah tusomeshe watoto wetu hawa waliokuwa bado hawajafikia kuwa na elimu ya dini, na inshallah tukae pamoja tuwasaidie. Zoezi letu mara nyingine ninajenga msikiti sehemu zingine kunakuwa na madrasa ya watoto inajengwa, lakini hapa tunayo ardhi pale hatujengi sasa hivi, isipokuwa tunaomba wazee wa kijiji na wahusika wawasomeshe watoto humu ndani ya msikiti na sehemu za kina mama kule vile wasomeshe kwa muda fulani. Tukiona kwamba maendeleo ya kisomo ya dini ya Qur'ani na kila kitu inaendelea, inshallah taala tutakuja kujenga madrasa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online. Global TV Online ni TV yako ya mtandaoni ambayo inakupa taarifa zote muhimu na matukio yanayotokea hapa nchini na duniani kwa ujumla. Mtandao wetu wa waandishi umesambaa kila kona ya dunia, kuanzia London, Uingereza, Kinshasa, DRC, Nairobi, Kenya na Washington, Marekani. Hiyo yote ni kukusogezea wewe mtazamaji wetu habari kwa haraka na ufasaha zaidi. Endelea kusubscribe na kufuatilia Global TV Online ili uwe wa kwanza kupata uhondo wa taarifa za ulimwengu.